Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole bwana, pamoja na Tanasha Donna Oketch mrembo.
Kama kawaida. Ndani ya nyumba.
Aisee, Juma Lokole naona kwa Zari ndo katoka mazima.
Ya sasa hivi tunajua tena Zari kishapata mtu wake.
Sasa Juma Lokole hapa anaonekana sasa yani haeleweki.
Kwamba zamani alikuwa jamaa afu na alikuwa anasema kwamba kabisa mimi Tanasha simuele, simpendi kabisa, katika watu ambao siwapendi Tanasha, Hamisa, Mange Kimambi, yani ni watu ambao hawapendi, lakini mwisho wa siku kashaanza kubadilisha. Huu ni mwaka 2021 na yale maneno aliyosema mwaka 2020, kwa anaweza kwambia bana, kwa ni mwaka jana yale, mimi mwaka huu nimebadilisha.
20.
Nampenda sana.
Sio kwamba ameanza kumpenda Tanasha baada ya Zari kupata mwanaume.
Toka kipindi kile tu amekuja, yani unajua Tanasha ameanza kupostiwa na Juma Lokole toka Zari alipoondoka. Akaanza kuwa anampost post, anampost post nini hivyo mara moja moja. Kwa sivyo naona kashafungua moyo wake wote, anamsifia sana Tanasha. Kwa hiyo huenda ni kwa sababu Tanasha hana makuu, hajibizani naye sasa hivi.
Okay.
Juma Lokole yani yupo kimya, tofauti na Zari. Zari mara anamuita kama ni house girl wa Mondi, mara analamba mauo ya bosi, vitu kama vile. Kwa hiyo naona Juma Lokole anaweza kwa jamaa huyu dada anadharau. Lakini pia sababu nyingine inaweza ni kwa sababu sasa hivi Zari the Boss Lady ana mwanaume mwingine. Kwa hiyo Juma Lokole anaweza kaendelea kuwa anamshabikia kwa nguvu zake zote kama alivyokuwa anamsifia zamani mwanaume mwingine.
Wakati uko na mwanaume mwingine.
Kwa hiyo alikuwa anaenda, alikuwa anasifia kwa sababu Mondi alikuwa pale. Na yeye anasema kwamba mimi alipo Diamond ndipo nilipo pia, kwa sababu siwezi nikawa kwa mtu ambao Mondi hayupo.
Yeah.
Kwa hiyo huenda ni hivyo, kwa sababu ukiona hata sasa hivi Tanasha, mtoto wa Tanasha na Mondi peace, yani anampenda sana yule mtoto. Kwa hiyo na Juma Lokole anaamua kwenda kwa bosi.
Okay. Sasa hapa Juma Lokole bwana akaposti video ambayo inamuonesha Tanasha alikuwa ni kama vile anacheza hapo michezo tu wanawake tu.
Mama wa matangazo hayo.
Anajirusha nini fresh au sio?
Yep.
Na kuja kusema kwamba Mama NJ ni mzuri. Ni mzuri kuliko wanawake wote Afrika.
Ni mzuri. Juma Lokole, hayo maneno yalikuwa ni ya Zari hayo.
Mama NJ?
Ni mzuri kuliko wanawake wote Afrika. Lakini hayo maneno hayo yalikuwa ni ya Zari the Boss Lady. Unajua kipindi kile akasema na ni msafi Afrika nzima.
Ndio nilikuwa naambiwa Zari ni mzuri kuliko wanawake wote Afrika.
Kwamba ni mwanamke msafi na mzuri Afrika yote. Jamani, hivi Afrika Juma Lokole anachukulia ni kama vile mtatu, si ndio hivyo? Unajua Juma Lokole nitakuwa kabla hujaandika unafikiria.
Kwamba Afrika,
Anaichukulia kama ni kama kimtaa fulani hivi.
yani unapoongelea Afrika unaongelea bara.
Unaongelea bara la Afrika, yani bara lote.
Bara.
Alafu useme 54 sijui 54 karibia nchi nyingi, alafu unaweza kusema jamani kweli Afrika nzima kuna watoto wakali wapo kule, kuna Kigali kule wametulia mtoto wa
Nchi 50 na ngapi? Bara. Bora hata angesema hata Afrika Mashariki.
Hata Afrika Mashariki pato tu parefu, nchi kama 5 6 sijui, nchi nyingi ndugu yangu. Alafu useme wewe ni mzuri
Kwa angesema
mtaa tu, hata pale Mbezi pale kwa Mondi, mtaa wa Mbezi alipokuwa anaishi pale, alipokuwa anaishi kwa Mondi, hakuna mwanamke mzuri kama hivyo kidogo wasema tu sila huenda kweli hela kweli.
kwamba Tanasha ni mzuri kuliko wanawake wote Nairobi.
Lakini Nairobi yote kuna watoto wakali kule. Lakini ni mzuri sawa, hatukatai, lakini sasa kwa maneno ya Juma Lokole, Afrika yote umeshawaona wanawake wote kwa sababu Afrika wanawake ni wengi. Alafu ukisema kwamba eti ni mzuri Afrika nzima, hapo mimi nambishia. Tanasha ni mzuri of course, lakini sio Afrika yote.
Huyu hapa akaja akasema wazuri wanaolewa.
Wanao wazuri au siku hizi sio kwamba wazuri ndio hawaolewi.
Kwamba wazuri wote wanaolewa.
Au siku hizi sina sikia kwamba wazuri hawaolewi.
Nasikia sasa hivi yani uzuri wa mwanamke ni kuolewa. Nasikia.
Siku hizi wanawake wazuri siku hizi wengi, wale ambao wana muonekano mzuri huwa hawaolewi, si ni kwa nini?
Serious.
Wengi wapo tu nyumbani, wengine ndio utakutana nao kwa clubs, utakutana nao wapi kule.
Au hata wale wanaume wanaojiita mahandsome.
Kwa hiyo ni changamoto sana.
Wanapenda kuolewa wale.
Tatizo wale wanajikubali kwamba mimi na muonekano, yani mimi nitapata mwanamke yeyote, yani mimi mwanamke. Mwisho wa siku siku zinaenda, hakuna cha mwanamke nini, au una mwisho wa siku unakata kamba bila mwanamke wala bila mtoto. Na wakati ushafika una miaka 30 huna hata mtoto.
Okay.
Kwa hiyo maana yake uzuri usilingie uzuri.
Lakini sasa hivi nasikia wanawake wazuri bwana wote yani sifa yao kubwa ni kuolewa.
Ukiwa mzuri lazima uolewe.
Unaolewa, lazima uolewe. Physically pia lazima asibi uwe na mme, sio mpenzi.
Uwe na mume. Sio mpenzi, uwe na mume. Yaani uolewe.
Physically.
Kwa hiyo kama vipi unajiona ni mzuri, ng'ang'ana wewe uliye naye akuoe kabisa, kuweke ndani moja kwa moja, sio So cheki sasa hivi naona Elizabeth Michael ameweza kufunga ndoa na watu wengi wanaanza kutamani, wakina Shamsa Ford anasema na mimi jamani niolewe.
Sifa ya physically. Tunda anasema
Tunda anasema huu mwaka mimi nisipoolewa najiua. Sasa mtu ukiona hadi anafikia hatua sasa, unajua yani ila kweli kuolewa ni heshima fulani.
Nanili naye Ambaruru anasema kwamba wazuri bwana wanaolewa, tuliobaki mtaani huku mavigagura tu.
Kwa maana yake anawaponda wale ambao wanajiona ni wazuri halafu hawaolewi. Ni vigagula.
Mavigagura tu.
Kwa hiyo ukiwa mzuri itakuwa sifa moja hapo uolewe, uwe na mpenzi, uwe na mume wako, uwe na kwako. Ndio maana ya uzuri. Kwa sababu kinachofuata ni nini? Maana bado usipoolewa unasubiri mauti.
Huyu hapa anasema kwamba kweli kabisa na wala sio uongo. Huyu mwingine anasema kwamba mzuri aswa tena wanaendana, maana bila editing ni kazuri. Sema ndo hivyo bwana. Mawifi tunagubu hatari.
Wanaendana na Simba au?
Nadhani nilikuwa na maisha tu hivyo kwamba tena ni kazuri tena wanaendana.
Okay.
Hii anasema tu mawifi ndo tunagubu. Kwa sababu kwamba huyu hapa anasema kwamba mnajijua kumbe kwamba mawifi mnagubu, kwa sababu kwamba mzuri huyu dada mashallah. Kwa sababu kwamba Juma umeshahama Sauzi, tumehamia Kenya siku hizi kumbe. Ataendelea kukaje Sauzi wakati Sauzi tayari kuna mtu.
Shamilikiwa. Sasa hivi
Huyu anasema kwamba eti Sauzi kumejaa.
South asili kule kuna watu ambao wanamuita shemeji wengine kabisa wapya na wanamposti, wenda wanamposti zaidi ya Juma Lokole.
Kwamba wapo wanaomsifia Zari.
Wewe ndo mwanamke mzuri Afrika Kusini yote. Wewe ndo mwanamke mzuri wapi wapi. Kwa kuna watu wengine ambao wanamsifia Zari the Boss Lady. Sasa Juma Lokole nao kujifanya wanamsifia kama nani?
Wewe unamsifia kama nani?
Kwamba si mzazi wake na mzazi mwenzie na Diamond ili weje. Wewe mwache tu abaki kama mzazi mwenzie.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Sauzi iko akupaidi ila Juma ananipaga uondo. Kwamba ananipaga uondo na hao mashemera wake. Kasa kwamba yani anajua kuwadanganya mno yani. Kasa kwamba na wewe ana kwamba na anawadanganya haswa, wenyewe wanajiona wazuri kumbe mwenzao anawachora tu. Kasa kwamba South Africa kuna ndoa mpya, Juma akakimbia. Kwa sababu kwamba South Africa kumewaka moto. Kwa sababu kwamba mzuri kama korodani za mbu.
Nani Zari sasa? Nani Tanasha?
Huyu mwingine akaja akasema kwamba Mama NJ ni mzuri.
Jamani.
Huyu mwingine akasema kwamba Zari is the best. Kwamba she has it takes beautiful with the brain. You mean Mama NJ is better than Mama Dangote to you. Huyu mwingine anasema kwamba chombo ipo kwenye mwendo hiyo mwali wangu. Kwamba chombo ipo kwenye mwendo hiyo mwali wangu.
Ipo kwenye mwendo.
Kwa sababu kwamba kumekucha. Kwa sababu kwamba Juma wewe ni mnafiki Pro Max. Anasema nikikutana na wewe mbinguni nafufuka.
Yeah, sasa tena tata.
Eti nikikukuta mbinguni nafufuka.
Kwa maana yake mbinguni unakuwa umekufa tena jamani watu.
Anafufuka. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.